Mtazamaji wa Simamia TV, karibu. Mimi ni Mwafrika. Baada ya kimya cha muda mrefu, sasa leo hatimaye yupo kujibu mambo yote ambayo mtandaoni wamekuwa wakimuhusisha nayo.
Kwanza majina yako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Bwana Swalehe Bashir.
Sawa, wewe ni mkazi wa wapi na unajishughulisha na nini?
Mimi ni mkazi wa Kabanga, ni mjasiriamali mdogo mdogo na ni mlipa kodi.
Kubwa zaidi amezungumzia jambo ambalo wamekuwa wakimuhusisha kuwa yeye anahusishwa na DC.
Kwanza nikanushe hilo swala kuhusu Mheshimiwa DC. DC mimi ninamuona kama wanavyomuona raia wengine. Mimi kwa swala hili ni swala la uzushi na ni uongo, kwani mimi ni raia mwema kama raia wengine. Na katika kuhusu kamata mizigo, sisi tunatoa taarifa kama wananchi wema tu kwenye vyombo husika. Sisi sio wakamataji, ni watoa taarifa kwenye vyombo husika. Wananchi, sio mimi tu, ni wengi wananchi wanaotoa taarifa, lakini kwa sababu jina langu ndio linatajwa zaidi toka mwaka juzi, nimeona nije kwenye vyombo vya habari niwaweke wazi wananchi kwamba ni uongo, ni watu wanaotunga uongo wa kutaka kunichafua. Na kama unavyojua hao wanaokamatiwa mizigo na tukitoa taarifa zikafika eneo husika likafanyiwa kazi. Sasa wale watu inawauma sana kwamba kwa nini imetolewa taarifa bwana na huyu bwana. Kwa hiyo wanataka kuniweka mimi kipaumbele kwamba mimi ndio ninayekamata wakati sikamati. Sisi tunatoa taarifa. Na kweli nashukuru vyombo vya ulinzi na usalama vinafanyia kazi taarifa tunazozitoa. Pia mwandishi wa habari, kuna tetesi zinazoendelea. Kwa kumalizia, kuna picha ambazo ziko mtandaoni zinasambazwa kwa ajili ya kunichafua mimi kwamba ninakamata mizigo. Wanaweka picha mbalimbali. Sasa niwaombe wale ambao wanazijua sheria za nchi na utaratibu na kanuni. Kuna vyombo vya haki. Chombo cha haki katika nchi hii tunaamini ni mahakama. Kwa hiyo ningeomba wafike mahakamani. Mimi ni mtu wa kawaida tu kama wao walivyo, na ni mtu wa chini, kwani kwenye nchi hii hakuna aliyoko juu ya sheria, kama inavyosema sheria kwamba mtu yoyote hatoachwa kutiwa hatiani na mahakama yoyote nchini Tanzania kwa sababu ametenda kosa akiwa hajui kosa. Mahakama iko radhi kumtia hatiani kwa sababu atakuwa amefanya kosa. Mimi sio mbobezi wa sheria sana, lakini napenda kuifuatilia sheria. Kama kuna mtu anaona siko nafanya makosa, naomba aende katika vyombo vya sheria anishtaki, niko radhi, nitakuja nitamsikiliza. Sababu ni kosa kisheria kwanza kupost picha za mtu bila ridhaa yake. Ni kosa kabisa, tunaelewa. Kama kuna mtu anaona mimi nakosea, anifuate, aniulize. Kama waandishi hao walivyo wamenitafuta muda mrefu sana, lakini leo nikaona nifike. Wanihoji, wamenihoji kama walivyonihoji, nimewajibu. Kwa hiyo mambo niweze kuambia ni ya uongo. Lakini kama kuna mtu ana udhibitisho afike mahakamani. Mwandishi wa habari, nashukuru sana, asante sana, nashukuru, karibu sana.
Lakini pia mtazamaji wa Simamia TV, kingine alichozungumza Bwana Swalehe ni kweli kuna wakati wanakuwa wanatoa taarifa kwa jeshi la polisi ambalo ndio lina nguvu ya kukamata ama arresting power. Wakati huo wakiwa wanasubiria jeshi la polisi, mtuhumiwa baadhi yao wanakuwa wanaonyesha nia ya kutaka kutoroka ama kukimbia, basi pia wanakuwa na uwezo wa kuwazuia ili kusubiria mpaka jeshi la polisi litakapofika na kumkamata mtuhumiwa kisha kumpeleka sehemu husika. Hii ni Simamia TV na mimi ni Mwafrika. Endelea kufuatilia kwa vipindi mbalimbali.